Na
Paulina.
Paulina
Ndio.
kana pepo la kifafa.
She has epilepsy, the spirit of epilepsy.
Kwa hiyo kangekuwa kanadondoka.
So she would have fallen down.
Naona wako pamoja.
They are all together.
Una shida gani wewe?
Kichwa kinanisumbua usiku,
Inakuweje?
kinakuwa kinauma na hapa kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Alafu baadaye ndo nakuwa kama nimepoteza fahamu.
Unakuwa kama
Nimepoteza fahamu.
unadondoka chini.
Ndio.
Alafu baada ya hapo
Nakuwa yaani sielewi kinachoendelea.
hauelewi kinachoendelea.
Ndio.
Sasa huyu leo akiponyeka akatoka salama akasoma vyema,
If she gets delivered and gets to her studies very well,
ndio ule unatimia ule wimbo nimemuona Yesu.
when we were singing that song,
Alafu unajua shida ukiambiwa yule alafu mbele yako unaona ukuta.
when you see a wall ahead of you,
Ukiambiwa yule alafu mbele yako unaona Amos Mapigano.
when you see ahead of you there is a wall or Amos Mapigano,
Ukiambiwa yule alafu unamuona Peter ndio yuko hapa,
when you see is ahead of you while you're seeing Peter ahead of you,
unaweza kubaki mbona mimi simuoni?
you might stay to say that, where is he? I can't see him.
Lakini hapa muone Yesu.
But here, I want you to see Jesus.
Haya, nimemuona Yesu.
I have seen Jesus.
Yuko wapi?
Where is he?
Yuko wapi sasa?
Where is he?
Eh? Yuko hapa. Wapi?
Where is he?
Ni huyu anayekwenda kumponya huyu mama.
He's the one who is going to deliver this girl here.
Haya, kakaeni mwacheni mwenzenu hapo.
Can you get seated and leave your friend here?
Akitoka hapa
When she gets from this place, it is something else.
ni ngoma nyingine tena. Sema amina kubwa.
Say a big amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakupenda sana.
I love you so much.
Ninakupenda sana.
I love you so much.
Leo tarehe ngapi?
What's the date today?
Mwezi 2020 ngapi? Mafundisho. Uko tayari nikufundisha dakika moja?
Are you ready to learn?
Jumapili ijayo tarehe ngapi?
What's next Sunday?
7 mwezi wa ngapi? 2020 ngapi? Maombi ya rehema.
Prayers, we'll be having prayers of grace.
Nilitangaza kuanzia wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya kila mwezi
I announced that every first Sunday of every month,
ni maombi ya nini?
we will be having prayers of grace.
Ya rehema. Sema amina.
Prayers, say amen.
Nilitangaza leo tunaweza tukawa na maombi fulani,
I announced that we shall have special prayers,
lakini hayo yatafanyika tarehe 14.
but it will be done on the 14th.
Baada ya maombi ya rehema
After the prayers of grace,
kuna maombi ya ukombozi.
there are prayers of deliverance.
Katika kitabu cha Mwanzo
In the book of Genesis
49 mstari wa 26.
49, verse 26.
Ehe.
Katika kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 26, nitasoma kwa uweza wa Bwana. Mibaraka ya baba yako
Mibaraka ya baba yako
imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake.
ndiyo. Juu ya utosi. Sikiliza, juu ya utosi.
Listen, on the crown of, ask yourself,
Hebu jiulize, gari zuri linaweza likawekwa kwenye utosi?
Can a good car be on top of your crown, the crown of your head?
Hapana.
Nyumba nzuri inaweza ikawekwa kwenye utosi?
Can a beautiful car be on top of the crown of your head?
Hapana.
Maisha mazuri yanayotamanika, amesema vitu vinavyotamanika
Say that things which people want,
vinaweza kupatanishwa kwenye utosi wa mwanadamu.
they are going to be put on the crown of a person's head.
Na ndio maana kuna mambo tunageuziwa
And that is why things are changed for us on our crowns, the crowns of our head.
kwenye utosi wetu, tunapatanishwa na vitu visivyotamanika,
Sometimes things come that we do not desire.
visivyofaa.
Things that are not worthy.
Ndio maana tunahangaika kila panapoitwa leo.
This is why we go to and fro every day.
Utosi wako umepatanishwa na vitu vya giza.
Your crown, the crown of your head has been connected to satanic.
Watu wamechukua nywele kwenye utosi wa mtu,
People have taken hair from a person's crown of the head.
wanakupatanisha na uovu.
They connect you to evil.
Lakini maombi ya tarehe 14
But the prayers of the 14th, we are removing evil.
tunaondoa uovu, unapatanishwa na yale uliyokuwa ukiyatamani kwa jina la Yesu Kristo.
You are going to be connected on the 14th.
Tarehe 10 na ngapi? Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Which month?
Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
In September, we shall have special prayers.
Kutakuwa na maombi maalum. Nitakuwa na mafuta nikikupaka kwenye utosi wako.
I will anoint you on the crown of your head.
Makofi kama unanielewa.
Give a big hand clap if you're understanding me.
Tunapotoka kwenye maombi ya rehema,
When we come out for the prayers of grace,
tayari unakuwa umeshatakasika,
you will be cleansed.
umemwomba Mungu wako rehema
You have asked God for cleanse
kwa mambo uliyopitia.
for the things that you've gone through.
Aidha ulienda kwa mganga ukijua kama kuna msaada,
Maybe you went to the witch doctor hoping that there is deliverance for you.
ulikutana na mashauri mbalimbali,
You met different counsels.
ulikosea kwa kujua au kutokujua.
You got lost knowingly or unknowingly.
Wanadamu tuna maisha, mambo mengi duniani.
Human beings, we have a lot we face in this world.
Tunaofanya yote tunaona ni kama mema machoni petu,
We do everything hoping that it is good in our eyes.
kumbe wakati mwingine tunamkosea aliyotuumba.
But sometimes we even go against the person who created us.
Na katika hilo wewe utasimama kama aliyokuwa mkono wa kulia.
And within that, you will stand as though that one who is in the left.
Mmoja akasema, "E Bwana, wewe si una nguvu?
And one said, Dear God, see, you have the power.
Jiokoe mwenyewe
Can you save yourself and save me as well?
na uniokoe na mimi. Maana mimi ni nani? Ni mtenda haki."
Because who am I?
Lakini mwingine akapiga piga kifua
But the other one, he beat his chest.
akasema, "E Bwana wangu,
And he said, Oh my God, I am a sinner.
mimi mwenye dhambi ni rehemu, utapokuwepo na mimi niwepo."
Have mercy upon me. Where you be, I want to be there.
Oh, Bwana akageuka akaangalia yale maombi,
Amen. And God and Jesus turned and looked at that prayer.
akaona ndani yake kuna kujishusha.
And he saw that inside his heart he was humble.
Kumwomba Mungu rehema
Seeking for mercy
si mpaka uwe na dhambi.
is not a must that you're a sinner.
Rehema ni kiungo kikubwa sana
Grace is a very big thing
cha kukupatanisha wewe na rafiki yako, wewe na mme wako au na mke wako, wewe na jirani yako.
to connect you to your friend, you, your husband, or to your wife, to you and to your neighbor.
Neno rehema, neno msamaha.
The word is grace. The word is forgiveness.
Rehema hupatanisha wewe na Mungu aliyokuumba.
Grace connects you with the God who created you.
Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa nayo,
Therefore, that day we will have it.
ambayo ni tarehe 7
That will be for the 7th
ya mwezi wa 9.
in the month of September.
Andika hayo,
Can you write down this so that you can remember, so that you can know the schedule?
ukumbuke hayo, ujue ratiba hiyo. Sema amina kubwa.
Say a big
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.